Biden na mkewe Jill pamoja na Harris na mume wake Doug Emhoff walianza siku ya leo kwa kushiriki katika sala kwa njia ya mtandao iliyoandaliwa na Washington National Cathedral. Saa kadhaa baada ya kuapishwa, Biden ambaye alihudumu kwa miaka 8 kama makamu rais wa kiongozi wa zamani Barack Obama alitia saini amri kadhaa za kiutendaji na hatua nyingine za kiraisi.
Equity and equality as it relates to how we treat people and healthcare and other things that I give you a copy of the executive order.
Miongoni mwa hatua hizo ni kuirejesha tena Marekani katika Shirika la Afya Duniani, kujiunga tena katika mkataba wa hali ya hewa wa Paris na kubadili marufuku ya Trump kuhusu kuingia nchini kwa watu kutoka nchi kadhaa za Kiislamu na kuzindua juhudi za serikali kusukuma masuala ya usawa wa rangi Marekani, kuboresha ulinzi kwa watoto wanaoingia nchini kinyume cha sheria na kutoa changamoto kwa Wamarekani kuhusu wajibu wao wa kuvaa barakoa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
And the third I'm going to sign, and yes, I'm going to do while you're all here, is the commitment I made that we're going to rejoin the Paris Climate Accord as of today. The president wrote a very generous. So what I'm going to be doing, I'm proud with today's executive actions. I'm going to start by keeping the promises I made to the American people.
Kwa hivyo nitakachofanya, nina furaha kuwa leo nitachukua amri za kiutendaji.
A long way to go. These are just executive actions.
Nitaanza kwa kutimiza ahadi ambazo nilitoa kwa watu wa Marekani.
They are important, but we're going to need legislation for a lot of the things we're going to do.
Tuna safari ndefu. Hizi ni hatua tu za kiutendaji, ni muhimu, lakini tunahitaji sheria kwa mambo mengi ambayo tunafanya.
And the first order I'm going to be signing here relates to
La kwanza kabisa nitatia saini hapa suala linalohusiana na COVID, na kama nilivyosema, inatakiwa kila mtu avae barakoa.
COVID, and it's requiring, as I've said all along, where I have authority, mandating the mask be worn, social distancing be kept on federal property and interstate commerce, et cetera.
Kutokaribiana nako kutekelezwe kwenye majengo yote ya serikali kuu na sehemu nyingine na kadhalika.
And this is the first.
Therese Addington, manusura wa COVID, Biden anasema utawala wake utatoa chanjo kwa watu milioni 100 katika siku 100 za kwanza za utawala wake.
I'm not sure that he can do.
Sina uhakika kwamba anaweza kuitimiza ahadi hii, lakini nina matumaini kuwa walau atajaribu.
Rais mpya anapendekeza mpango wa ahueni wa dola trilioni 1.9 kwa ajili ya kufufua uchumi ambao uliathiriwa na janga. Frank Bill, mshauri wa masuala ya fedha kutoka North Carolina, anakubaliana na hatua hiyo.
Inevitably, we're robbing Peter to pay Paul, so eventually it's all but right now there's enough stimulus to rob.
Kwa hakika, unafahamu, tunachukua kutoka kwa Peter kumlipa Paul. Hatimaye yote yanakuwa ni yale yale, lakini hivi sasa kuna mpango wa kufufua uchumi.
Kuhusu suala la uhamiaji, Rais Biden haraka alipeleka pendekezo bungeni la miaka 8 kuelekea katika kupatiwa uraia kwa takriban wahamiaji milioni 11 ambao hawana nyaraka halali humu nchini.
There are people who are feeding us right now, picking our crops, working our construction.
Watu ambao wanatulisha hivi sasa, unafahamu, wanavuna mazao yetu, wanaofanya kazi za ujenzi, wote hao ni wahamiaji, ndio wafanyakazi, na wataijenga nchi yetu hivyo hivyo kama walivyokuwa wakifanya tangu siku ya kwanza.
Those are all immigrant jobs. And they will be building this country the same way that our country has been.
Khadija Riami, VOA, Washington.